Unajiita bouncer, eh? Unajiona mafia. Kuna umenifunga kamba, kuna umenifunga mikono, umenifunga na miguu. Niachie, niachie tupambane kama wanaume. Tunanipiga piga misindano hapa ya madawa, unanimaliza nguvu. Afu najiita mbabe.
Kwa nini uelewi na kwa nini uoni kwamba mapenzi yangu mimi nawe yameshaisha?
Nyamaza.
Umenisikia Sidi? Hiyo kwenye tabia ilivyoste kama malaika hiyo anafunga lango la pepo. Pa! Watu wakaelekea peponi namna. Alafu kwa uzuri basi Sidi, wewe ndo grade 1. Hivi kwa nini hujiamini? Unajua Sidi wewe jinsi ulivyo kwanza jikubali. Mary, ulivyo. Unajua ukitema mate tu mate tu, yani mate tu. Kama Tanzanite, eh? Utafikiri Tanzanite rere.
Bwana wewe.
Alafu stress inabaki kwetu sisi. Wewe unafanya kazi gani?
Kwa hiyo mlikuwa mnasemaje?
We want you to bring business and also we need your input.
Acha nione kama vile vile na kuelewa. Anyway, kwa hiyo mlitaka niwasaidie, sio?
Sio unaomba wala tunaomba. Hili ni jukumu lako Jude. Hivi wewe unadhani hizi pesa sisi tunazo tu za kukulipa wewe, si ndio?
Devi, mimi nadhani Jude anakuelewa na anakuelewa vizuri sana. Kwa sababu kama Gunite haiwezi kukupa pesa ikaenda kuwapa wawekezaji ambao wanajua kabisa kwamba kampuni hii haina pesa.
Na kama ulikuwa hujaelewa, Gunite haina pesa kwa sasa.
Jude, kazi kwako. Sawa. Na kama utashindwa basi unaweza ukauza share zako. Na hizo share zako sijui utamuuzia nani, kwa sababu huwezi kumuuzia mtu share ambayo anajua kabisa kwamba hii kampuni inaanza kufilisika. Huyo mtu atakuwa ana wazimu.
Nisikilizeni. Tima alinunua full gemstone na kampuni ilikuwa imekufa na sio kuanguka.
Tena iwe mara ya mwisho kumtaja huyo Tima.
Kodi?
Eh? Yaani wale hawajalipa ushuru, kwa hiyo wana deni kubwa sana serikalini. Siku yoyote ukija ukisikia eti labda kampuni zimefilisika, usishangae. Au zimetaifishwa, usishangae. Asante sana.
Na lakini nikifika huko ndo nitajua. Lakini kila nikiangalia naona kama leo nitakuwa dukani mchana kutwa.
Atakuruhusu huyo bi mkubwa?
Sasa si kwa sababu gani? Ila sijui atafika saa ngapi, atakuja vipi, ndo sijajua. Hapo ndo tatizo lilipo. Ila nikishamaliza huko lazima nikuletee mapene.
Baby, afu ufanye uniachie pesa kidogo ili niweze kwenda shopping.
Kwani mimi pochi yangu iko wapi? Wewe si unajua pochi ilipo. Mimi pochi ya nini? Mimi sina haja ya pochi wala kitu gani. Unasikia?